Umejiweka vizuri kabisa kusikiliza nini kile ambacho wananchi wenzako, ndugu zako, Watanzania wenzako wanakwenda kujadili kuhusiana na mada ambayo tayari mada ambazo tumeshazisema, lakini tunaanza ile ya kwanza. Kikubwa ni tunafahamu kwamba mwezi wa 10 huu tuko katika mwezi wa kukumbushana swala la ugonjwa wa saratani. Huu mwezi wa 10. Lakini sisi tumeamua leo tuongee swala zima la saratani ya matiti.
Ndio.
Kwa sababu yani imeonekana inaathiri watu wengi, lakini hatuoni ule mwamko sana. Mimi hapa nasema sioni mwamko sana. Masai, wewe unaonaje?
Mimi hata nilikuwa hata mpaka hata kujua yenyewe kama yuko sijui, ndio sasa graduate nisikia hiyo. Hata mpaka nikauliza huyu saratani anatoka mkoa gani? Hata alikuwa sijui na mkoa wake siuoni.
Sawa, tunafahamu ni ugonjwa mkubwa, ni ugonjwa mbaya ambao sasa hivi katika magonjwa ambayo yanaua, huo ni mmojawapo, saratani. Na watu tuna hofu ya kusikia kwamba mimi naumwa saratani ama ndugu yako anaumwa saratani, au hata ukitembelea katika hospitali za magonjwa ya saratani unakuta yani hali ya pale, lazima ukitoka lazima ujisikie tofauti, lazima uwaze sana kulingana na gonjwa hilo. Tuingie kwenye saratani ya matiti. Wewe unaelewa nini unapoambiwa saratani ya matiti? Nimefurahi Masai, kuna kina mama, kuna kina dada.
Ndio.
Cha kwanza nafurahi sana kuweza kupanda gari ya minibuzz, maana hii ni fursa pekee, sio wote walioko stendi pale wameweza kupanda hii gari. Kwa mimi ninavyofikiri kwamba katika kuishi kwangu waweza kuweza kusikia au kuweza kufahamu hapa na pale kwamba hii wasema saratani, cha kwanza kwa mimi naweza kufahamu neno saratani ni kansa kama sikosei, kwa maelezo ambayo nimeweza kusikia, sio daktari, lakini nasikia kwamba ni kansa ya matiti. Nafikiri kwamba wengi wanasema kwamba ugonjwa huu husababishwa kwamba labda na mionzi ya simu, aidha masuala ya kuweka labda uzazi wa mpango, yote nasikia wanazungumzia, lakini sikuwahi kuchunguza sana kwa kina. Lakini nijaribu kuingia siku moja ndani ya mitandao nikiwa na peruzi kwenye internet Google, nikaa nafuatilia kwa kina ugonjwa huu. Umeonekana ni ugonjwa mkubwa sana ambao unateketeza watu, lakini pia hata kwa upande wa tiba yake imekuwa ni kwamba ni gharama kubwa sana pengine kuweza kufanya mpaka ukatibiwa.
Haya, kaka amesema inawezekana gharama ni kubwa sana, lakini kwa sababu kiukweli ni ugonjwa, sisi tumeelezea vile ambavyo tunafahamu.
Yeah. Ndio.
Kwa maana hiyo wataalamu wao wanafahamu zaidi kuhusiana na swala zima la saratani. Sasa saratani ya matiti ni nini hasa?
Breast cancer means abnormal breast cell growth.
Saratani ya matiti ni uvimbe wa seli kwenye matiti usio wa kawaida.
Cancer happens because of mutations or changes.
Saratani hutokea kutokana na mabadiliko kwenye seli.
We can have a genetical background which makes us predisposed, makes us more vulnerable for breast cancer, like your family history or parents, mother side.
Tunaweza kupata saratani kutokana na kuwa na historia ya mtu mwenye saratani katika familia zetu, kama vile mzazi wa kike kuwa na saratani ya matiti.
So there is wide knowledge about maybe we should check breast cancer after age of 40.
Kumekuwa na elimu kubwa kuhusu kupima saratani ya matiti baada ya mtu kufika miaka 40, lakini hivyo sio sahihi.
But nowadays it is not the case.
Tumeona wadada wengi wakipata saratani wakiwa na umri mdogo wa miaka 20.
We have seen ladies who have cancer early as 20 years, very young age. You go to the bathroom, you are taking bath, you look at yourself every day and you see
Unaweza kwenda bafuni wakati wa kuoga, ukajitazama na ukaona titi lako la upande mmoja ni tofauti na titi la upande mwingine.
your one side of the breast is different than the other. Maybe you see the skin has changed color or texture.
Labda unaona mabadiliko ya rangi au muonekano kwenye ngozi.
That's an indication you need to be checked more.
Hiyo ni ishara kuwa unahitaji kutizamwa afya ya titi lako zaidi.
Prevention is the cure. So to prevent it, there are a lot of risk factors.
Kuzuia kupata saratani, hiyo ni kinga zaidi. Kuna vigezo vingi vinapelekea kupatikana kwa saratani ya matiti, kama vile historia ya familia, umri, asili ya mtu, uvutaji wa sigara, kunywa pombe, kwani vitu vingi ambavyo sio halisia vinaweza kuleta saratani yoyote, sio tu saratani ya matiti.
You can have family history, your age would be a problem, your ethnicity, you are having smoking and alcohol, because anything which is carcinogenic, they are all cancer risk factors.
You will stand in front of your mirror and put your hand on the sides of your body. So look at on the mirror. Then the second position is you will put your hand behind your neck and again check your breast in the mirror. Inspection, okay? What you call that one during this mirror examination, you will inspect your breast.
Take your time every month. I After your periods, check your breast.
Kila mwezi baada ya kupata hedhi, mwanamke anatakiwa kupima matiti yake ili awe huru na aishi maisha yenye afya, hata kama kuna historia ya kuwa na saratani ya matiti kwenye familia yake.
Voila, you'll be free and have a healthy lifestyle. Very simple, you can avoid all those things.
Haya, naona baada ya kupata maelezo kila mtu anaanza kujiangalia matiti yake, kuangalia je, yako sawa, rangi yake na vitu kama hivyo. Hizo ndio njia ambazo za kawaida ambazo mtu wa kawaida tu anaweza akajua, lakini zaidi zaidi ni kwenda kupima hospitali. Jamani, tumesikiliza maelezo wote.
Ndio.
Baada ya kusikiliza sasa tunaelewa nini kuhusiana na saratani ya matiti?
Nimeelewa kuwa kumbe ugonjwa ni seli ambazo zinajirundika katika maziwa, na kumbe nilikuwa sifahamu kama saratani inaweza kukarisi.
Mimi nilikuwa sijajua kama saratani pia inaweza ikanasababishwa na unywaji wa pombe, uvutaji sigara, au pengine kama alivyosema hiyo kulisi, nilikuwa sijajua. Sasa hivi nimeshaweza kufahamu kumbe pia hata unapokuwa unafanya vitu hivyo kama starehe hizo za kuvuta sigara na unywaji wa pombe inaweza kukupelekea kupata saratani ya titi.
Kwani hii ugonjwa wa saratani inaambukiza?
Kama tu
Kuambukiza kama kuambukiza.
kwa maelezo ambayo tumeyasikiliza
Maelezo ambayo nasikiliza, anaambukiza ama nakuwa naye automatic.
au mtu
Haiambukizi ila inarithisha.
Kwa unaachia kama vile unamwachia mtu samba, akikufa anasema samba hiyo hapo.
Kwamba yaani ina maana kwamba unaweza ukamuuguza mgonjwa wewe usipate, ila kama hivi unaweza ukawa mzazi tayari unayo, labda mjukuu anaweza kaihisi.
So,
Kwa hiyo haiambukizi.
Wewe Masai ulikuwa unahofia nini ukiuliza inaambukiza?
kumbe
Kuna mtu unamfahamu anaumwa saratani ya matiti?
nili ndio hamna, sija hiyo kitu bado sijawahi kuona mtu ambaye anauma, lakini nasikia hii ugonjwa yupo, na kama yupo anaweza akakuwa analisisha. Ndio nikauliza kama unalisishwa kitu ambaye si unapewa, nakubali kama hii nataka ama sitaki.
Je, kuambukiza?
Sasa kama unanilisisha kitu unanipa ambayo mimi sitaki, sina kataa. Kama unanipa kabla ya kukufa nasema hii shamba ni ya fulani, ng'ombe mbili ya huyu, ng'ombe ingine ya ule pale, tuna sisi anakubali.
Sawa.
Sasa ukisema na saratani hii inampa nani? Hamna mtu atakubali, kila mtu atakimbia. Ndio nikauliza kama kwa kulisi sawa sawa, nisikia takataa.
Utakataa.
Kama anaambukizwa je, ndo nataka nijue ili mtu kama nikukwepa ajue inakuwaje. Eti kule nyuma kwenye ukuta.
Haiambukizi.
Haiambukizi, haiambukizi, lakini ndo kama
Haambukizi.
Sauti kidogo.
wafafanuaji walivyosema kwamba ni ugonjwa ambao unaweza ukawa unarithi kutoka kwa ndugu mmoja kwenda kwa ndugu nyingine kupitia labda vinasaba vile. Lakini pia nilikuwa napenda ni shauri serikali na sekta za habari ili kama nyie mlivyofanya hivi kuzidi kuelimisha umma kupitia haya magonjwa. Unajua ni magonjwa ambayo hayazungumzwi sana. Nafikiri kwa sababu labda Watanzania hatuna ule mwamko wa kupenda kucheki afya zetu kabla hatujaugua. Kwa sababu Watanzania wengi tunapojisikia tunaumwa ndio tunakwenda kucheki afya zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna kipindi fulani hivi kuna umoja wa wanawake nafikiri walikuwa wanapima wakina mama, walikuwa wana kampeni yao ya kupima wakina mama, sijui iliishia wapi.
Yeah, na tena ilikuwa ni bure kabisa.
Lakini ilikuwa ni kampeni moja nzuri sana, ilisaidia wakina mama wengi sana hasa vijijini. Unajua licha ya hivyo hata mnavyofanya hivyo haifikii watu kwa kiwango kile kinachotakiwa.
Mimi nataka nijue tu kwa nini hao kina mama kama wanasikia hiyo kampeni yupo, kitu gani inakwamisha maamuko ya wenyewe kuenda pale
Sawa. Kwa nini hawana kwa nini kina mama hatuna mwamko na ni bure?
ati
Yaani tatizo ni kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu. Mama anaweza akaamka saa 11, anaenda kazini, anarudi jioni, akitoka jioni nyumbani aangalie familia ikoje. Kwa hiyo inakuwa na mambo mengi sana, na wengine kwamba hatujazoea kwenda kucheki afya kama alivyosema kaka kwamba hadi uumwe ndio uende hospitali. Hilo nalo ni tatizo.
Jamani, licha ya kuwa bure, kwa sababu wataalamu wanasema ni kwamba kila mwanamke yupo katika hatari ya kupata saratani. Hamna mwanamke ambaye hayupo. So hii sio kama HIV AIDS kwamba lazima nifanye hiki na hiki na hiki ndio nitapata, kwa hiyo nitajikinga. Hapana, kila mwanamke yupo kwenye hatari.
Inakuja tu
Kwa nini wanawake hatuna mwamko?
Yaani tunarudi pale pale tu.
kwa sawa. Hapa kuna ambaye
Eh.
Wengi yani hawauelewi huu ugonjwa. Kwa hiyo wanaona kama anapoteza muda kwenda kucheki. Umeona, yani ile elimu ya ugonjwa haijawafikia watu inavyotakiwa.
Nafikiri kama ingekuwa imewafikia watu inavyotakiwa, ingekuwa ni rahisi watu kupata ule mwamko wa kwenda kucheki, lakini ule mwamko hamna kwa sababu kwanza kikubwa elimu hawana ya ugonjwa wenyewe.
Katika magonjwa hatari kansa ni mojawapo. Sasa tukisikia mtu nani kwenda kupima bure na matibabu yake na gharama zake sio, kuna kaka alisema ni ghali, lakini hospitali ya taifa ya saratani ukienda pale wala sio ghali.
Ama sikute watu wana mimi nasikilia kitu moja. La muda wanaogopa kuambiwa tu kama anaye. Sasa ili asiambiwe kama yuko anaogopa.
Ehe, Masai sawa. Hapa tuko wanawake 1, 2, 3, 4, tuko watano.
Tuko wanawake sio tuko mko.
Nimehesabu tupo wanawake watano. Mimi ni nani sasa?
Siniweke mimi huko. Sema mko.
Sijakuhesabu. Sijakuhesabu.
Ndio.
Sisi tuliokuwepo, nani ameshawahi kupima saratani? Tuseme ukweli kabisa. Dada pale.
Yeah.
Dada hajawahi. Mama mwenzangu mie na wewe.
Ndio kabisa hiyo.
Mimi mwenyewe aibu iliyokuwepo hapa sijawahi.
Unaona kazi sasa.
Lakini mimi niko kwenye mpango wa kupima kwa sababu huu ni mwezi wa kuhamasisha masuala ya saratani, na sisi tumechagua kwenda kwenye saratani ya matiti.
Wa
Kwa sisi bado tuko kwenye hiyo kampeni, bado tunahamasisha watu. Kwa hiyo niko kwenye nafasi nzuri sana mwaka huu kwenda kupima, na itakuwa ndio kawaida yangu. Maana wanashauri mara kwa mara kila unapomaliza hedhi. Nani tunaungana naye
kwenda kutazama hiyo
baada ya kuelewa, yani kujua huu ugonjwa, nani moyo wake uko sasa hivi safi kwenda kupima saratani? Dada yuko tayari na ukapime.
sasa. Na tutatuambia
Wenzetu watatu mbona kidogo kuna ugumu, tuna hofu gani?
Yaani tatizo muda, yaani mimi ni muda,
sasa, ukiumwa ataenda kwenye hiyo muda ataenda.
Lakini ukiumwa utasema sina muda nikafanye mambo yangu.
yaani tatizo ni
Shosti pale.
Nitaenda kwa sababu ni kitu kizuri.
Tunashauri nini serikali? Tunashauri nini wanawake? Sisi wenyewe tunaangaliaje hili tatizo na tunalitokomezaje?
Mi ushauri wangu, serikali kama serikali, Wizara ya Afya itenge fungu maalum kwa ajili ya kutoa wataalamu kuzunguka nchi nzima, hasa vijijini, ili kuhamasisha kina mama waende wakacheki afya zao. Na vile vile sisi kama kina baba, kwa wale ambao tumeoa tuna wake na wale ambao bado hawajaoa wanajua wana ma girlfriend, tuwe wa kwanza kuwasisitiza kwamba na hata kuwapeleka, sio kusisitiza tu, kuwapeleka ili waende wakacheki afya zao kwa ajili ya usalama wao.
Nikwambie Masai, huu ugonjwa japo unawaathiri wanawake wengi, lakini ni katika saratani ambayo ukiigundua mapema ni rahisi kuitibu.
Ndio.
Tofauti na saratani, kina baba wana saratani ya koo na tezi dume wanasema. Zile ni kazi kwa kweli kuzitibu, lakini sisi wanawake saratani ya matiti ukiigundua tu rahisi kutibika.
Na nyinyi
Sasa kwa nini tusiwe tuna tabia ya kujipima Masai?
ama mbadilishane sasa, kama inakuwa tuchukue tesi hii, tesi nini inaitwa ndio, na sisi tuchukue tesi kike ya nani saratani ipisanise, kumbe ya kwenu rahisi, alafu mnaogopa wenyewe.
Tubadilishane nini? Kwa hiyo tuwape nyie.
Sisi tunaenda faster faster, nyinyi naogopa, hata sijui naogopa nini. Angalia na yule kule anacheka. Kwa kina baba ambaye ni ambaye wanawake
Yaani wanao wake wameoa.
ndio kina baba ambao wanawake, yani wanawake sako kwa nyumbani yako, saudi hapo sasa, waende kule wakatazame hiyo saratani ya matiti, alafu na wewe mwenyewe tunaambiwa kuna ambayo atakuwa hata unaweza ukakuwa na wewe kakutu unatazama tu.
Maana ukisema kina baba wanawake.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi tunapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, weka hapo, andika kama we na we unatoa ushauri gani kwa jamii, kwa kina mama wote kwa jumla, kwenda kutazama hiyo saratani. Tunaenda mapumziko ngaraiti, alafu tunakuja mada ya pili, usitoke hapo.